Sasa ugali wa nini? Jamani, tena nianze kwenda kuingia jikoni kupika ugali. Si chips ni hizo hapo mimi nimeshindwa kula. Pe baba ale. Yaani tena mimi nianze kuingia jikoni nijisumbue machips hapo hivyo tunaharibu pesa tu.
Mi ni mfungwa, mtekwa, mkimbizi, kwamba ndo nimefichwa humu ndani? Yaani nini kinaendelea?
Karibu.
Haya bana. Ah.
Eh.
Za asubuhi.
Safi. Naona umetudamkia.
Aswa. Yaani leo siku nzima ni kwa ajili yenu leo. Maanake Jumapili hii nilikuwa nimepanga kwamba kwanza tulikuwa tumepanga na mamako kwamba leo tuje tuwe na kikao kidogo cha kifamilia kati ya sisi na nyinyi. Mamako naona amesema mambo ya nyumba hii hataki kujihusisha tena. Kwa hiyo nikaona nije mwenyewe tuweze kukaa kikao, kuna maneno mawili matatu nilikuwa nafikiri kwamba tuongee kitu zima sisi wote watatu. Ndio ni kisa cha kuja hapa asubuhi.
Watatu na
Na mkeo
aha. Lulu.
Kama yupo itakuwa vizuri, kama unaweza kumuita, kwa sababu ina maana kwamba tutaweza kuongea alafu kila mtu akaendelea na shughuli zake.
Ah. Ah, Lulu mzee, unajua tangia tumehamia hapa muda kidogo amepita, kwa hiyo tunaanza kutengeneza marafiki na majirani. Kwa hiyo kuna jirani nyumba ya nne hapo ameenda, huyo jirani anaumwa, kwa hiyo mke wangu kaenda kumjulia hali, sio mambo ya ujirani tena. Kwa hiyo haina shida, unaweza ukaniambia mimi akija nitaongea naye.
No, na nia kwamba naye lazima awepo. Hili si jambo la kumhadithia, nataka awepo kwa sababu tuelewane vizuri kabisa. Anachosema mimi, anachosema yeye. Kila mtu akitoka hapo tunakuwa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kimsingi nafikiri nitamsubiri.
Haina shida, lakini unajua baba, mambo ya wagonjwa, unajua wewe unaelewa, ukienda kumuona mgonjwa anaweza shangaa akachelewa hapa akarudi usiku, alafu kwa hiyo ukiniambia mimi sio mbaya.
Sikiza, hii Jumapili yote hii nilikuwa nimeweka maalum na makusudi kwa ajili ya kuja kuongea na nyinyi. Kwa hiyo wewe kama una shughuli wewe nenda, mimi nitakaa hapa nitamsubiri. Atakaporudi tutakuangalia mgonjwa, tutaitana, tutaongea. Wala usipate tabu.
Alafu kama utaendelea kunivunjia heshima hivyo mimi nitaacha, unajua.
Fanya nini Daniel? Mbona unakuwa kama unaninyanyasa?
Unajua mimi nafanya hivi kwa sababu nampenda mke wangu, sio kwa sababu yako.
Hata mimi nimekuacha unifanyie hivyo kwa sababu nakupenda wewe. Alafu pia nataka kumsaidia wewe mke wako.
Kwa hiyo ni nini unachokipenda?
Napenda huduma kama hizi.
Sasa si ndio unachokifanya mimi? Kwani mimi hapa sina kukanda au?
Okay. Endelea.
Tosha Daniel. Na huko basi.
Nani?
Kunifanyia hivi mimi? Eh? Ndio wapi?
Njoo tuendelee.
Sikia Sakina ndani.
Njoo bana, njoo, njoo bana.
Unifanyia hivi kweli Daniel?
Njoo, njoo, njoo.
Daniel, unanipeleka wapi? Eh? Unanipeleka wapi? Namsikia Sakina ndani analalamika. Unanipeleka wapi Daniel?
Haya, niambie shida yako.
Eh? Daniel, ina maana kwamba nilivyosikia Sakina ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, kumbe ni uongo.
Oh. Hi, Daddy. Hello. Hope you're okay. Oh, sweetheart. Oh, you okay?
Ndio, mgonjwa anaendelea.
Ah, nini?
Mgonjwa.
Mike. Unapenda kujichanganya wewe. Sasa mgonjwa gani? Nimekwambia nimeenda kwa kina James ambaye ni bwana yake Happy. Tulikuwepo wote tunakunywa, tunalewa. Baby, katika siku nilitoka na marafiki. Eh, bwana yule bwana ana hela. Ha! Ay, ay, James ana hela jamani, James ana hela. Unajua James ana hela? Ana hela sana kwa sababu pale tulikunywa kwanza alipokuwa kakaa, haiko hivyo. Leta. Ukimwambia nataka kunywa champagne, leta. Nataka Oh my God. By the way, umenitoka huko nilikuwa nakunywa na lewa. Nikasema ngoja niwahi kwa sababu nataka nije niwahi mzee tuongee. By the way, sorry mzee, nimechelewa babangu. Kwa heshima yako kama mkwe wangu, nikasema marafiki zangu, mashoga zangu, ngoja mimi nikamsikilize mzee. Nyinyi endeleeni kupata vitu. Sisi watoto wa kike wa sasa hivi tunasema hivi catalog. Nilikuwa na catalog.
Yeah, nimsikize.
Okay baba, you can go on. Si tu kwamba tunakusikiliza watoto wako. Oh, nimechoka na kuchoka jamaa.
Sikiliza, nilikuwa na nimekuja hapa ili kuweza kufanya kikao na nyinyi, lakini naona kwa mazingira yaliyopo hatuwezi kuelewana, sioni kama ni mazingira rafiki. Kwa hiyo ninachofanya naahirisha hiki kikao ili kutafuta siku nyingine kuja kuongea.
Mazingira yaliyokuwepo yapi tena jamani?
Yeah, mzee. Yeah, mzee.
Wewe kwani humu ndani haujasafisha baby?
Mzee sasa hivi unajua sasa hivi.
Ah, no. Me, babe, no. Huwezi kumkatisha mzee kihivyo. Si tu baba, mimi nimetoka huko, nimeacha pombe. Mimi pombe ni rafiki yangu. Kuacha pombe tu ile ni heshima tosha kuja kusikiliza. Tuongee baba, mimi am okay na yaani na kila kitu nakuelewa babangu. Kila kitu.
No. No. Tutaongea siku nyingine. Wala msipate tabu. Tafuta siku nyingine nitakuja kuwatafutia.
Okay?
Basi nadhani tungefanya Jumapili ijayo.
Okay.
Nikusindikize.
Mike, subiri kwanza. Wait, huwezi kumfukuza hivyo baba. Baba, wewe kwa una kikao na mimi, lakini mimi pia nilikuwa na kikao na wewe. Sasa hivi nataka kuwa na kikao na wewe. Mimi hapa tufanye kikao.
Nimechoka. Wapumzike.
Wait, please.
Eh?
Masikio yangu namsikia Sakina analalamika ndani. Daniel, unafanya nini? Eh? Kumbe siku zote nakulalamikia ndugu yangu kwamba mimi Sakina nampenda na nini. Kumbe lengo lako kunizungusha kote, lengo lako utembee naye. Eh? Daniel. Ah. Yaani wewe si wa kufanya hivyo ndugu yangu. Eh?
Hivi uwaga unakuja umelewa, unakuja umevurugwa akili yako, yani I don't understand you.
Danieli, my brother. Yaani unachofanya sicho, mimi sijalewa. Kwa masikio yangu nasikia kabisa Sakina analalamika ndani. Eh? Daniel, kumbe siku zote unanizungusha mimi, ninachokwambia kinaingia huku kinatokea huku. Kumbe una mpango wa kutembea na huyo binti. Daniel wewe wa kuchukua huyo binti huyu. Eh?
Hivi unajua uko kwangu?
Of course nipo kwako Daniel, lakini unachonifanyia sicho.
Sasa unaanzaje kunipandishia nyumbani kwangu mimi? Nieleze shida yako iliyokuleta ni nini? Exactly ni nini? What's your problem? Bado sikuelewi.
Daniel.
Niko ndani kwangu, niko na Sakina.
Daniel, nimemsikia Sakina analalamika brother. Wewe wa kutembea na Sakina kweli?
Umeniona?
Nimemsikia analalamika kabisa, Sakina yupo ndani.
So, umetumia masikio kuendesha hisia zako, si ndio? Eh?
Yaani kiukweli kabisa nakwambia. Yaani kuhusu hili siweza kuvumilia yani. Yaani nitamwambia marafiki zetu wote. Na ikiwezekana hata mkeo Rebeka nitamwambia hili swala. Haiwezekani wewe si wa kutembea na Sakina brother. Kwa nini? Mimi nitaliweka bayana kabisa bwana.
Hivi Abduli, uko kabisa na akili yako timamu brother? Eh? Are you serious? Mimi na matatizo. Umenielewa? And then unataka uchukue matatizo mengine uyapeleke tena.
Of course sakata.
It means kwamba wao wanajua Rebeka alipo, si ndio?
Najua Rebeka alipo wapi. Daniel, usiniambie maswala ya Rebeka. Yaani kabisa wewe unajua mimi jinsi gani nampenda Sakina, naumia yani. Naumia. Naumia, nampenda Sakina, nampenda. Ha? Daniel. Ili namwambia kwamba mimi nampenda Sakina, yani nalalamika, nasikitika. Of course yeye ndo msaada wangu. Kumbe Daniel ana mpango wa kutembea na Sakina. Mungu, nimekosa nini? Mimi mja wako ya Rabbi. Daniel laiti angejua mimi nampenda vipi huyu mwanamke asingenifanyia hivi yani.
Nataka tu niulize, baba, wewe si una mama ule, mama yake Mike, mke wako ambaye ulimuoa? Mkazaa watoto mpaka mimi nikampata Mike, alhamdulillah. Sasa nyinyi katika familia yenu mmeshawahi mtu yoyote kuja akawaingilia akawapangia msifanye hivi, msinywe pombe, msifanye hivi? Kuna mtu hata alikuja akawapangia? Jibu ni hapana, ndio maana umekaa kimya. Ila niongee ukweli kutoka ndani ya moyo wangu mimi hapa nasema kiukweli kabisa. Baba una shobo sana. Yaani baba una shobo zilizo. Kwa mimi naongea vitu ambavyo sio vya maana hapa. Baba. Okay. Okay. Shetani apite. Shetani apite. Mimi tu ninachosema uwaambie watoto wako sitaki na familia yangu, mimi na Mike wangu tunajitosheleza. Hatuhitaji ushauri, mambo ya kuja kuja hapa shobo shobo za hapa na pale, no please. Tumechoka. Baby, mimi na Mike tunapendana. Mike, kuna mtu yote anateseka kwa ajili ya mapenzi yetu? Kuna mtu anaumia? Tena hapo hapo Mike, nataka uongee mbele ya baba yako hapa, kaka hapa, ili baba yako akapeleke ujumbe kwa familia yako na zile ngebengebe nyingine zile dada yako na kaka yako.
Alafu baba yule mwana mtoto wa kike yule umepata hasara kabisa, ni katikati umepata hasara. Ni yule mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kike anajitahidi kudanga, anadanga na kutana naye huko. Huko nakolewa mimi kwa sababu mimi viwanja vyote najulikana. Amna ambaye anijui mimi. Mimi najulikana kuanzia kule chini kule. Kule chini kule. Najulikana mimi. Hivi unavyoniona hapa ikifika weekend wananiwekea meza yangu. Mwanao anadanga na hapati mabwana kwa sababu hapati mabwana kwa sababu yeye mwenyewe limekaa. Yaani mwanaume mwenyewe anafikiria huyu demu si hatanimeza. Aya, Mike, naomba umwambie mbele ya baba yako akawaambie na wale ndugu zako walikosa bahati wale. Mimi nakunyanyasa mume wangu. Nakunyanyasa? Nakunyanyasa. Ongea basi kwa sauti na wewe.
Ah, hauninyanyasi. Hauninyanyasi.
Nadhani mzee umemsikia bwana mkubwa huyo hapa. Sijashika bastola mimi, sijashika bunduki. Hands up.
Mzee, lakini
I'm here.
ndio maana nisema tangia mwanzo kwamba familia yangu msiingilie, acheni, kwa sababu unajua mnavyoingilia ingilia familia yangu
Waambie.
mnaniweka katika wakati mgumu sana.
Hiyo ni kama tamthilia naigiza kila siku, kila siku.
Nampenda sana mke wangu mzee, tupo na amani, tunafurahi.
Naambia hivyo hivyo waelewe.
Unajua mnapokuja kuja hapa mnasababisha mpaka mke wangu tunakuwa na ugomvi ndani, hakuna amani. Mimi nitaishi tu mzee, kwa hiyo sije tena nyumbani kwangu. Umenielewa mzee?
Sawa.
Mbona nishamwambia hata brother, nyumbani kwangu msikanyage, yani mimi nina amani na furaha na maisha yangu, yani msije, mimi nikisikia kuwasalimia nitakuja.
Ndio.
Naomba mzee. Baba.
Wewe unaenda wapi? Kaa hapa. Mtu mzima yule akashaelewa. Na ukiona amekaa amenyanyuka hajaongea chochote, maneno uliomwambia yamemtouch, yamemuingia. Na maneno yangu ndo kabisa. Umeona na ile kofia lake kama Joker. Looking like Joker. Hautaki kujiumiza. Why? Sababu unaonekana kama unataka kulia. Are you crying?
Ah, kitu kimenijia jichoni.
Like seriously?
Yeah.
Unalia?
No, kwa kitu kimeniingia jichoni, sijui tunaongea ongea.
Okay.
Tulikuwa kinyusi.
Yeah. Pole.
Sasa ongea. Wapumzike. Sio hiyo na upumzike kidogo uoge.
Hivi si nimekwambia kwamba mimi nimeacha pombe kule. Ngoja kwanza. Wait, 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 wait. Sije tukatibwana. Wait, wait. Wait. Okay. Wait. Ngoja kwanza.
Hey.
Mike, nimeacha pombe huko. Nimekwambia leo nakunywa champagne tu, no beer. Maana ukinywa bia moja sasa unakula chapati 6. Kwa uwezekano wa kupata tumbo ni mkubwa. Kwa hiyo hata relax, furahi kwamba mke wako amepata ofa leo. Anakunywa tu, anaenjoy, hatumii pesa zetu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo Mr. Kambona analetewa malighafi kwa mkopo. Akishaletewa anapeleka kwenye viwanda ambavyo viko hapa hapa Tanzania. Akipeleka kule, wale wanatengeneza mayo madawa ya kulevya. Wakishamaliza kutengeneza, anayachukua tena, anatumia wale mabondia wake, wanaenda kupeleka nje.
Machemba, unasikia? Yeah, nimesikia.
Lakini sasa anachokifanya kingine, wakishafika kule mzigo, wale wateja wa kule sasa wakishanunua, wananunua kule vitu kulingana na idadi yenye wanaleta huku. Kwa hiyo huku wanapokea kama msaada, hapokei kama pesa. Kwa hiyo ni vitu Vinabadilishwa.
Maanake anatakatisha hela.
Kwa hiyo hivyo vitu vikifika huko vinaingia kwa Mr. Kambona, anaviuza. Akiviuza anapata hela. Maisha ndio hayo sasa, anaanza kuishi maisha yake, lakini pia inakuwa rahisi kumlipa Mr. Times.
Ndio maana imekuwa ngumu sana kumkamata red handed. Kwa sababu yeye anafanya barter trade. Vitu vinakuja kama vitu, hapo huko anapata hela.
Lakini hakuna kinachoshindikana.
Lakini pia unakumbuka Patrick? Tatizo lililopo ni kwamba Patrick walimpa mzigo. Walipompa mzigo akaenda kuuza kwa mtu tofauti na jinsi walivyomwelekeza. Alafu hela akaweka mfukoni akapotea. Ndio maana wakawa wanamsaka kila siku.
Ah. Unajua mimi nishangaa that time huyu anatafutwa kafanya nini?
Fanya nini?
Kumbe that's the reason.
Sababu ni hiyo.
Shit.
Na sasa kumsamehe haiwezekani, sababu huku nchini sasa hivi mambo ni mazito kama ulivyoona sasa hivi kila sehemu kumezibwa. Kwa hiyo hizi biashara sasa hivi Mr. Kambona akastop. Alivyosimama vile, hata kama akiendelea kukaa naye yule hawezi kumrudishia sababu hapeleki tena mzigo. Ndio maana wanamsaka alipe.
Kwa hiyo nguvu zote zile za kumtafuta ni kwamba kulipa deni.
Kulipa deni. Unaona? Mbona
Ni nini?
au kuna mtu anakuja?
Mnasikia anachokisikia hicho?
Nilikuwa na appointment nyingine.
No, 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 no.
Machemba. Mwambie atakumaliza. Kaa chini hapo.
Machemba, relax.
Sikiliza. Kaa chini.
No, relax. Mwache, mwache, mwache. Albert. Imekuwaje tena?
Simkuta atakuruka kuta huko. Kaa chini.
Mwachi bwana, ni boyfriend wangu.
Sijui.